Hapana, sijawahi kugundua hilo. Japokuwa nilikuwa nahisi anaweza akawa yuko na mtu, lakini sikuwahi kujua ni nani.
Okay, Bi Julieth, na mdogo wako bwana nimemuona kwamba anaimba, au sio bwana? Anaimba, lakini sasa kitu cha kushangaza ambacho kimenishangaza mimi ni kuona kwamba haukumpa nafasi ya kumsaidia kama ambavyo umesema kwamba ulikuwa unamsaidia IZ. Ilikuwaje kwaje? Kwa nini umeamua kumtenga huyu mdogo wako? Je, ni mdogo wako kweli au kitu gani ambacho kimekufanya ukawekeza kwa IZ ukamwacha mdogo wako?
Unajua kila kitu kina siku na nafasi. Sawa? Na unamsaidia yule ambaye kwa wakati huo ana uhitaji. Mdogo wangu mimi ni msanii mzuri na ni mwimbaji mzuri kuliko hata IZ. Kwa sababu IZ anaimba kutegemea ile kwamba awekewe rekodi ya mziki ndo aimbe, hawezi kuperform live. Anaimba kapela. Lakini mdogo wangu mimi alikuwa ana uwezo wa kuimba live sehemu yoyote. Ila inategemea, kwa sababu hakuwahi kunifuata akaniambia dada nisaidie. Yule alinifuata na wazazi wake pia. Kwa hiyo nikaona huyu ni muhitaji. Ndio maana sikuwahi kufanya naye chochote. Lakini sio kwamba labda nilimtenga, hapana. Lakini kama angenifuata akaniambia dada nisaidie, tungefanya kitu na angejulikana kama IZ alivyokuwa anajulikana.
Ulikuwa hujui kwa mwanzo kama mdogo wako anaimba?
Nilikuwa najua.
Kwa nini hukutaka kumpeleka sehemu hiyo ukaamua kumpeleka IZ kama kweli IZ alikuwa yupo kwa ajili ya kusapotiwa?
Hata hivyo alikuwa yuko mbali na mimi huyo mdogo wangu. Hatukuwa karibu, alikuwa mkoani kwa kipindi hicho. Kwa hiyo wakati matukio yote yanatokea ya IZ ya nini alikuwa mbali. Lakini ni anaimba vizuri kuliko hata IZ. Na ana uwezo wa kuperform popote.
Umesema anaimba vizuri kuliko hata IZ. Umejuaje kama anaimba vizuri kuliko IZ? Kuna kitu gani ambacho kimekuonyesha kwamba mdogo wangu anaimba?
Ninautofautisha nyimbo zake. Kwa sababu nyimbo zake nazisikiliza na za IZ nilikuwa nazisikiliza. Na nilikuwa najua kabisa kwamba huyu ni mwimbaji mzuri tu, lakini hajanionyesha mimi kama anahitaji support kutoka kwangu. Kwa hiyo mimi niliamua kumsupport yule ambaye alihitaji kuja kwangu kwamba anahitaji nimsupport kwa kipindi hicho, kwa sababu yeye alikuwa yuko mbali. Ndio maana nikamsupport IZ. Yeah.
Na kitu ambacho kilikufanya ukamsupport IZ kwa asilimia kubwa, unaweza kutuwekea hapa kwamba hiki ambacho kiliweza kunisababisha mimi nikaweza kumsupport IZ ni hiki na nikamwacha mdogo wangu licha kwamba nilikuwa alikuwa hakuja kuniomba.
Yaani mimi ni kikubwa ambacho naangalia ni nani anahitaji kufanya kitu. Unajua vijana wengi wapo waimbaji wanaimba, lakini au wengine wapo hawana kitu chochote cha kufanya, wapo mitaani mpaka wengine wanajishirikisha kwenye wizi, kuvuta bange, kuwa walevi, kufanya vitu vya ajabu, si ndio? Lakini kama kijana amekuja akakwambia amekiona kitu kwako, akasema naomba unisaidie ili nifike sehemu fulani. Sijali kwamba ati kuna mdogo wangu naye anaimba sana nafanyeje. Nilijua tu kuna siku atanifuata hata huyo mdogo wangu. Kwa hiyo acha nimsupport huyu. Najua tutafika huko mbele na mimi nitapata faida zangu, kwa sababu hata kwa hizi kwa muda mchache tu huku mwisho nilishaanza kupokea show na tukaanza kufanya kazi. Tumepata show tu nyingi, hata tulikuwa pale Temeke kwenye birthday ya Bob Junior, tumeperform pale, watu walifurahi. Tumepata tu show nyingi tu kwa kipindi kifupi tu, lakini hizo 200,000 300,000 ndizo zikamchanganya yule. Sasa kama ningekuwa nimeendelea naye tukafika huko mbele mpaka tu tunapata mamilioni, nini kingetokea? Kwa nikaamua.
Malengo yako yalikuwa ni yapi kwa IZ Kitenge baada ya kuanza sasa kupokea show? Kitu gani ambacho tayari ushakitengeneza kwamba nitafika hapa mwisho wa siku nitakuwa hivi na hivi?
Yaani lengo langu mimi ni kuandaa, nilikuwa IZ afike mbali zaidi ya pale alipofika. Baadaye tulipanga kutengeneza makundi ya watoto wadogo wa mtaani ambao wana vipaji vya kudansi ili tuanze kuwafundisha wawe, yani malengo yalikuwa ni makubwa sana, tungefika huko mbele. Lakini hatukufika baada ya kuona kwamba tayari huyu niliye naye ana tamaa. Kwa hiyo nisije nikaendelea kuharibu hata hela zangu kumtengeneza mtu ambaye haonyeshi kitu kwangu.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba wewe ni mojawapo ya wale wamama ambao wana pesa lakini wanatumia pesa zao kwa vijana wadogo kama IZ ilivyokuwa kwa upande wake. Mnajivisha kivuli kwamba mnamsupport lakini nyuma ya pazia kuna vitu vyenu.
Hamna kitu kama hicho. Kwa sababu mimi sina pesa kama watu walivyokuwa wanafikiria. Mimi nina hela ya kula tu. Hata wanaonijua ambao wananiona sina pesa, sina mama gani ambaye ana pesa alafu hata usafiri hana.
Ndio hiyo hiyo.
Inawezekana ukawa una usafiri lakini una vitu vyako.
Amna, mimi sina hela. Yaani hela yangu mimi ni ya kubadilisha mboga tu. Lakini sio mama mwenye pesa zangu. Siwezi kusimama kwenye hiyo nafasi. Yaani ni mama tu mhangaikaji. Kwamba ninapoona hapa kuna fursa mimi naingia, siogopi. Hapa kuna fursa mimi naingia. Yaani niko hivyo.
Kwa hiyo uliingia kibiashara.
Niliingia kibiashara. Yeah.
Na malengo yako utayaweka wapi kwa sasa hivi? Kwa sababu kwa upande wa IZ yameshindikana, unataka kuyapeleka upande gani? Au umeachana nayo kabisa, hutaki tena kujihusisha na muziki?
Nitamnyanyua mdogo wangu. Nitamnyanyua kwa sababu ana uwezo mkubwa tu. Unajua utampata na utafanya naye interview.
Kuliko
Atajieleza na atanyanyuka tu. Yeah.
utafanya vile vitu.
Kupita pale ambapo IZ alikuwepo.
Kitu gani ambacho utakitengeneza mdogo wako apushiwe zaidi kuliko hata IZ?
Ni kuonyesha kazi zake na kuzisambaza. Kwa sababu siwezi kutengeneza tena kiki kama ile ambayo nilifanya na IZ. Maana jamii haitonielewa tena. Ila nitasambaza kazi zake kwa watu. Mtu ambaye anafanya mziki anajulikana, ataimba na wasanii wakubwa, atajulikana tu na atafanya vizuri.
Ushakuwa na connection na IZ, ushakuwa na connection kupitia IZ. Tutegemee connection zako utaweza kuzifanyia kazi kupitia huyo mdogo wako.
Yeah, nitazifanya. Sababu niko na watu ambao wanasambaza. Kwa mfano yuko Amri the Business, yuko pale Ilala. Yule mimi nikimfuata nikamkabidhi mdogo wangu fanya naye kazi, atafanya naye kazi zake. Yule ana timu ya mtaa kwa mtaa. Wanatembeza kazi. Na kazi zake ni nzuri. Kwanza anaimba miziki ya vijana ambao vijana wanaipenda. Kwa hiyo popote utakapofika atajulikana tu. Yeah.
Umemhakikishia nini mdogo wako kupitia ushindani uliopo hivi sasa? Kwa sababu asilimia kubwa muziki umekuwa ni biashara, unakuna ushindani mkubwa sana. Kitu gani ambacho umempanga mdogo wako?
Nimempanga, nimemwambia tu kwamba mziki ni kazi kama kazi zingine. Ana uwezo wa kufanya vizuri na akatoboa akawa msanii mzuri endapo pale watu watamshika mkono. Na nitamuonyesha watu ambao wanaweza kumbeba kimziki na atafanya vizuri.
Na kwa upande wako utasimama nafasi ipi kubwa zaidi?
Ndasimama kama meneja.
Simama kama meneja, kama ilivyokuwa kwa
Yeah. Kama ilivyokuwa kwa IZ.
tofauti ni kwamba IZ hakuwa ndugu yako, lakini huyu ni ndugu yako.
IZ hakuwa ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu. Nitasimama naye popote.
Okay.
Yeah. Na nahakikisha anapata hivi karibuni tu atapata show, hata sikukuu ya Eid ataperform. Yeah.
Una uhakika?
Tena kwenye majukwaa makubwa tu ataperform. Na watu watamkubali.
Ushajipanga vizuri?
Yeah.
Amejipanga vizuri?
Sana, yuko vizuri. Yuko vizuri.
Okay, unatamani msanii gani aweze kumshirikisha? Msanii wa kwanza au collab ya kwanza kabisa ambao utaifanya mdogo wako aweze kuimba na huyo msanii.
Yaani sio nikwambiaje, kwa sababu nina mipango ya wasanii wengi sana afanye nao kazi. Wengi tu zaidi ya wanne wa Singeli afanye nao. Japokuwa siwezi kuwataja kwa hapa. Na wote atafanya nao. Yeah.
Anaimba singeli.
Yeah.
Kwa nini ilikuwa singeli?
Aimbi Singeli tu. Utaongea naye mwenyewe atakwambia nini nini anakifanya.
Okay.
Na ndio maana nikakwambia yuko vizuri, maana yake hana uwezo wa kuimba Singeli peke yake.
Neno moja kwa mashabiki ambao wanakutizama, mashabiki ambao walikususia, mashabiki ambao wamekumisi, mashabiki ambao walitamani kukuona tayari ushakuwa na mtoto lakini bado tu hatujaona.
Mimi mashabiki zangu nawapenda, naomba tu waniombee, nipo katika hali nilionayo, waniombee ili nijifungue salama na mimi niendelee kufurahia maisha yangu. Lakini mimi sio Bi Juliet yule ambaye watu walikuwa wanamfikiria na kumzania Bi Juliet wa ajabu ambaye walikuwa wanamfikiria. Mimi ni mama mwenye heshima zangu, najitambua na niko nafanya maisha yangu, ila ni mama muhangaikaji ambaye huwa siogopi kuingia popote katika kutafuta. Kwa hiyo niko hivyo. Mimi ni fundi nashona, lakini leo nikipigiwa simu kuna fursa sehemu natakiwa kwenda kufanywa, mimi naingia bila kujali. Mradi tu nijue kwamba hiki nitakachokifanya ni kitu sahihi na nina uwezo wa kuingiza chochote.
Okay, Tayari. Oi, wekeza kila kitu kitaenda sawa.
Makubwa tu, tegemeeni, wategemee mambo makubwa tu. Na hawatoamini. Kwa sababu namwamini.
Basi sawa, sisi tunamaliza kiasi hicho.
Asante, kazi njema.
Bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa bwana na Bi Julieth bwana, kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii 2022 alikuwa ni mama ambaye alitrend sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kufunga ndoa na kijana wa miaka 19, yeye akiwa na miaka 49. Na siku ya leo tumeweza kumtafuta tena kwa ajili ya kupiga naye story, vipi mambo yanaendaje, baada ya kuona kwamba waliachana na yule kijana na kumtuhumu kwamba amemfumania na mwanaume mwingine ambaye alikuwepo kwenye gari, licha kwamba kijana hakuwa na gari, lakini Bi Julieth bwana alikuwa na mwanaume mwingine kwenye gari. Siku ya leo tumeweza kushuhudia kwamba tayari mama huyu akashakuwa na ujauzito, tena si wa IZ tena, ni wa mwanaume mwingine. Bwana, kitu kingine ni kwamba usisahau tu kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii, neno